Na anapokwenda kuzimu, walipokuwa katika zile siku tatu za kuwemo kaburini, Biblia inatuambia wazi, alimshukia huyo shetani akamnyang'anya funguo za mamlaka. Yaani yule mwenye kutawala ufalme wa giza akanyang'anywa mamlaka na Yesu Kristo anayetawala ufalme wa nuru.
Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare channel yetu.
Zinazotutia nguvu kuweza kuishi katika ulimwengu na kushinda hadi mwisho. Siku ya leo Roho Mtakatifu anatutafakarisha wanadamu tunaoishi katika karne hii, katika majira na nyakati kama hizi, kukumbuka tena kwamba tuko katika ulimwengu huu unaotawaliwa na nguvu mbili, falme mbili, ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Chochote tunachokiona katika maisha, chochote tunachopambana nacho katika maisha ni mwangwi au ni dira au ni ufunuo au ni picha ya kioo inayoonyesha nyuma yake kumetokea katika ufalme wa nuru ama wa giza. Neno la Mungu liko wazi toka mwanzo mpaka mwisho kwamba katika ulimwengu huu zipo hizo falme mbili, na hizo falme mbili zipo kuanzia hata wakati wa uumbaji. Mungu aliposema kwamba, alipotamka neno akalitenga giza, giza alilolitenga ulikuwa ni ufalme kamili wa giza wa uharibifu, ili apate kuumba vitu vilivyo vyema ambavyo yeye alikusudia katika moyo wake. Na hata mtu wa kwanza alipoongea naye pale bustanini, alimwambia wazi kabisa awe makini, maana lipo pando la ufalme wa giza ambalo yeye hastahili kuchangamana nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa Yesu alipokuwa duniani, Biblia inatuambia wazi alijaribiwa na shetani kwa siku 40 akiwa nyikani. Hiyo yote mwakilishi wa nuru Yesu Kristo anapambana na mwakilishi wa giza shetani mwenyewe. Mungu anatusaidia. Yesu Kristo anashinda yale majaribu, anashinda majaribu mpaka kwenda kufa, na anapokwenda kuzimu, walipokuwa katika zile siku tatu za kuwemo kaburini, Biblia inatuambia wazi, alimshukia huyo shetani akamnyang'anya funguo za mamlaka. Yaani yule mwenye kutawala ufalme wa giza akanyang'anywa mamlaka na Yesu Kristo anayetawala ufalme wa nuru. Yesu Kristo kwa maneno yake mwenyewe anasema, tubuni na kuamini, maana ufalme wa Mungu umewadia. Mtubu na kuamini, maana ufalme wa Mungu wa nuru umewadia. Yaani yeye Kristo Yesu amekuja kuleta mamlaka kamili ya ufalme wa Mungu hapa duniani, kiasi kwamba kila anayejitambua na kumpokea Kristo Yesu anaweza kuanza kuenjoy, anaweza kuanza kutathmini, anaweza kuona dalili na ishara kwamba yupo katika ufalme wa nuru. Neno la Mungu linatusaidia pia katika Wakolosai 1:13 kwamba yeye aliyetuhamisha kutoka katika ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa nuru wa pendo la mwana wake Kristo Yesu. Kumbe kule kuokolewa kwetu, kule kufiwa msalabani na Yesu Kristo, kule kuzaliwa mara ya pili, tumehamishwa hapa hapa duniani kutoka katika ufalme mmoja kwenda katika ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kila tunapoishi, mtu wa Mungu, katika nyakati hizi yote tunayopitia, katika hatua ya kwangu binafsi, ya kwako binafsi, familia, kazi, biashara, utumishi, chochote tunachokifanya, nchi, dunia nzima, ni lazima tuangalie katika uwiano huo kwamba je, jambo hili tunaloliona limetoka katika ufalme gani? Linaasisiwa na ufalme gani? Je, ni wa giza au ni wa nuru? Tuache kupoteza muda mwingi kuangalia vyanzo imetokana na nini na nini, lakini kama tunatembea katika roho, tujue upo ufalme wa giza na upo ufalme wa nuru. Ufalme wa giza na ufalme wa nuru kila wakati viko katika kupambana. Kama tumejua kwamba tuko katika ufalme wa nuru, basi tumuite yule mwenye ufalme wa nuru aweze kupigana kwa ajili yetu kushinda ufalme wa giza. Biblia inatufundisha katika Yohana 1 kwamba yeye ndiye ambaye alidhihirishwa, ambaye nuru hiyo iliyoko ndani yake inaishinda giza, inashinda ufalme wa giza, wala giza halitaweza kuona. Sio giza la usiku, giza la ufalme mkamilifu wa shetani chini ya jua haliwezi kushinda, kwa sababu nuru yake Kristo Yesu ni nguvu, ni silaha, ni uweza, ni mamlaka juu ya mambo yote. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, katika jina la Yesu tunashukuru, amen.